Chochote ambacho hakikujengi. Maandiko yanasema mazungumzo mabaya, uamini usiamini, ukubali usikubali, yanaharibu. Wakorintho wa kwanza 15:33. Hakuna mazungumzo yanayokuacha hivi hivi. Hakuna mahubiri yanayokuacha hivi hivi. Hakuna mafundisho yanayokuacha hivi hivi. Kila utakachosikia hata kama ni cha mhubiri fulani kinakuachia kitu. Usisikilize kitu ambacho hakiendani na fundisho la madhabahu yako. Umenisikia? Wewe kanisani kwako unaamini kwenye afya, kuumwa sio kawaida, magonjwa yote nyuma yake kuna pepo. Unakwenda kule unaambiwa kuumwa ni kawaida, sisi ni wanadamu, sisi ni watu. Hata Elia aliumwa, Elisha aliumwa akafa. Ayubu akawa na majipu. Unachosahau ni kwamba shetani akampiga kwa jipu baya. Nani alimpiga kwa jipu baya? Akili yako mbovu ikoje hii? Kwa hiyo wewe uko tayari shetani akupige tu na uangalie. Kanuni inasemaje? Mpingeni shetani. Kwa hiyo umelikubali likutandike tu kwa sababu Ayubu aliumwa. Wewe sababu ya kuletewa Ayubu umsome kabla Ayubu angetokea mbele wewe ushaondoka, ungesema nilikuwa sina taarifa. Taarifa inajulikana. Kisha shetani akampiga huyo Ayubu kwa jipu baya. Aliyempiga Ayubu kwa jipu baya? Unasikia na wewe unasema, je, tupate mema kwa Mungu tusipate na mabaya? Huyo ni Ayubu anasema na ajui nani anamsababishia mabaya. Wewe kubwa jinga umeshasoma Ayubu yote na ukagundua ni shetani alikuwa anamfanyia yale. Kumbe ukiona ubaya sio Mungu. Ukiona uharibifu sio Mungu. Ukiona kufilisika sio Mungu. Ukiona kunyang'anywa vitu vyako na kurudi maskini sio Mungu. Ulivyo lipumbavu unasema hata Ayubu alisema tupate mema tu tusipate na mabaya. Ndipo Ayubu akamwambia mkewe, je, tupate mema tusipate mabaya kwa Bwana? Kumbe Bwana anaweza akaleta mabaya na mema. Pumbavu wewe, ulipaswa kujua huyo ni Ayubu, ajui yanayomkuta anatokea wapi. Mwangalie mjinga mmoja, mwambie usirudie. Sasa hayo ndio unakutana na mhubiri mmoja ambaye hajui kuchambua neno la Mungu. Ndio anahubiri redioni. Wapendwa, hata Ayubu alipitia magumu, lakini alivumilia. Mpendwa, usikate tamaa, magonjwa yasikutoe kwa Yesu. Unasema, oh, nimefarijika sana. Neno la leo limeniinua sana. Unatuma ka message. Kama umepata ujumbe na umependa, andika message. Baba Mungu akuzidishie. Ameshakuwa baba yako mara hii. Mmekutana redioni, ameshakuzaa. Ah, wewe ni chokora.